Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa tuione, tuifurahie na tukaisherekee kwa mapenzi yake, kwa sababu anatupenda bure, anatujali. Yeye ndiyo tegemeo, yeye ndiyo kimbilio. Siku ya leo wapendwa, ningependa tukashiriki nanyi neno ambalo limewekwa ndani ya moyo wangu kutoka kwa kitabu cha Waebrania, mlango ni wa 10. Tuanze katika mstari wa 32, tutafika pale katika mstari wa 36. Biblia yasema hivi kutoka kwa kitabu cha Waebrania 10:32 hadi 36. Lakini sikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Somo hilo limetufikisha mahali pale, na ningependa sana tukashughulikie neno la kwamba kutoa katika hali ya uchungu, kutoa katika hali ya uchungu. Wapendwa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa somo hili, nipe kibali cha kulinena ili watoto wako wakasadiki yaliyowekwa katika mstari huu. Utukufu kurudie kati kila mmoja atajihisi ndani ya moyo wake ya kwamba tuna kitu ambacho kimenenwa juu ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Katika jina la Yesu ninatumaini kubwa ya kwamba Mungu angali anatuhifadhi, Mungu angali anatulinda, Mungu angali anatupigania, Mungu angali anatutetea. Kwa sababu ya hili wapendwa, mwandishi wa hiki kitabu cha Waebrania anatuambia ya kwamba tulipopokea nuru ya uokovu wetu tulipitia mateso aina mbalimbali, lakini katika hayo mateso tuliyoyapitia tuna kitu ambacho tunajivunia ya kwamba tuliteseka katika maumivu katika uokovu wetu, na hatukuwa pekee yetu, tulikuwa pia na wengine ambao walikuwa pamoja nasi katika maumivu hayo. Katika mstari wa 32 anasema hivi: lakini sikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Yaani hayakuwa mashindano yaliyokuwa rahisi, yalikuwa mashindano mazito, mashindano ambayo ilisababisha hata wewe mwenyewe karibu anze kusema kwamba ni heri ukarudi nyuma, usiendelee mbele. Ulikuwa na magonjwa, ulikuwa na vita vya kukataliwa na marafiki, ulikuwa na hali ngumu ya kiuchumi, kwa sababu huenda haukuendelea kupokea vitu vya hongo, hukuwa unapokea vitu ambavyo ni vilikuwa vya haraka haraka. Uliendelea kuvumilia kutafuta kwa njia ambayo ni ya kukasana, ya kupambana, kwa sababu umekataa vya dunia. Sikiliza mpendwa, katika mstari wa 33, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendwa hayo. Yaani ulijiunga na wengine ambao pia walikuwa wanapitia mateso kama hayo. Tayari tulina wengine wetu ambao walitutangulia kupitia mateso, kupitia hali ngumu wakati walipoingia katika uokovu, lakini umeingia katikati mwa wale, na pia tuna wengine ambao nao wataingia nyuma yako. Kwa sababu ya hili mpendwa, sikiliza huu mstari unasema ya kwamba maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu. Mkakubali kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Huu ni mstari wa kujivunia mpendwa, ya kwamba hata katika hayo mateso mlinyang'anywa vilivyokuwa vyenu. Katika hayo mateso Vitu vyenu vilivyokuwa vya dhamana vilipotea kwa sababu mnashurutishwa kuingia katika njia ya kukataa Kristo. Wapendwa katika jina la Yesu, ningependa kila mahali ulipo ukatafakari jambo hili. Ni nini hiki ambacho unakwamilia, ambacho unatakikana ukakiwachilie ili uendelee kukaa katika uponyaji, uendelee kukaa katika Yesu Kristo, ukaendelee kukaa katika kutenda mema ya Bwana. Angalia mpendwa, hapa tuna wenzetu ambao pia wanateseka, wanateseka pamoja nasi, kwa sababu tuna watu ambao wamekuwa wakifanya biashara zao wamekosa mahali pa kufanya biashara. Tuna watu ambao wamekuwa katika hali ngumu ya maisha, ni wadhaifu, ni wagonjwa, hawana mtu ambaye anawashughulikia kwa sababu kafyu imeingia, watoto wao hawatembelei tena. Wanahitaji msaada wako, wanahitaji msaada wangu, kwa sababu ni hawa ndugu na dada zetu ambao tunateseka pamoja na wao. Ndiyo, mimi naweza nikabakisha kitu kidogo kwa meza, wewe unaweza ukabakisha kitu kimoja, kitu fulani kwa meza, na je, mwenzako anabakisha nini? Katika hilo mpendwa, unapotoa kile ambacho uko nacho kwa ajili ya kusaidia huyu mwingine ambaye anateseka na ako miongoni mwetu kama waliopata hii nuru, ambao hatuenendi katika njia ya wizi, hatuenendi katika njia ya kuombaomba, hatuenendi katika njia ya kunyang'anya watu mali zao. Ni wakati wewe kama Mkristo popote ulipo, unapoona wenzako wanapitia majanga aina haya, basi wewe unatakana ukaingie katika pengo ukashughulike pamoja na wao, kwa sababu kilichomo ndani mwako kina nguvu kuliko vile ambavyo viko kule nje ambavyo tunavitamani kuvipata. Sikiliza mpendwa, Yesu Kristo aliye ndani mwako atakufungulishia njia za kuvirejesha vyote ambavyo tunavitoa kwa ajili ya kusaidia wengine. Neno la Baba linaniambia ya kwamba unapotolea yule ambaye ako katika mateso, basi unamkopesha Mungu. Unapotoa kwa ajili ya kusimama na huyu mtu akarejesha imani yake, akaendelea kuona Mungu amemtembelea, basi kumbuka mpendwa, umemkopesha Mungu. Basi kumbuka mpendwa, Mungu ako pamoja na wewe, na Mungu atatembea pamoja na wewe kwa sababu anajua ulimtenda mwingine kitu ambacho kinastahili kutendwa kwa ajili ya utukufu wako. Mpendwa katika jina la Yesu, sikiliza mstari huu ambao unasema ya kwamba maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Sikiliza mpendwa, katika wakati huu, wakati tunapoendelea kuwa na saburi, tukingojea Mungu akatuondolee janga la korona, basi Mungu wetu ni mwaminifu, naye anataka anapokubariki wewe na ukabariki mwingine. Unapobarikiwa na utapokea, unapobarikiwa nawe utaona ukuu wa Baba. Unapobarikiwa na ukabariki mwingine, unapobariki mwingine unamkopesha Mungu. Unapomkopesha Mungu anakurejeshea maradufu kwa ajili ya utukufu wako. Atakurudishia afya yako, atakurudishia watoto wako waliopotea, atakurudishia mavuno ya shamba lako, atakurudishia mavuno ya wanyama wako, atakurejeshea kazi ambayo imepotea, atakurejeshea vitu ambavyo ulikuwa umesahau ya kwamba hata hutawahi viona tena, kwa sababu ulisimama na mtu aliyekuwa katika mahitaji. Mpendwa katika jina la Yesu, popote ulipo, funga macho tukaombe ya kwamba Mungu akafungue moyo wako ili siku hii na ukamtolee mtu, hata kama una kidogo, basi toa kama wale wa Macedonia waliotoa, kwa sababu hawakuwa navyo, lakini wakavitoa katika umaskini wao. Na ukatoe katika umaskini wako, ukatoe katika vichache ulivyo navyo, ili Mungu akakubariki, Mungu akakuinue, Mungu akakujaze, Mungu akakutie moyo, kwa sababu utakuwa umesimama na mmoja ambaye naye anateseka. Baba, katika jina la Yesu, sande kwa ndugu huyu, sande kwa dada huyu, mpe kibali cha kukutolea, mpe kibali cha kusimama imara na huyu mwingine ambaye amekosa, ili jina lako likatukuzwe kwa mapato ambayo atayapata baada ya kutolea wale ambao wako katika mateso. Anaposhare kile kidogo alicho nacho na wengine, Baba usimsahau. Ponya mwili wake, ponya ndoa yake, ponya watoto wake, wape watoto hawa kazi. Fungua Bwana maisha ya biashara za ndugu huyu, fungua biashara za mama huyu, fungua shamba hili Jehova. Wacha mama huyu akajenge hiyo nyumba, wacha mzee huyu akakutana na baraka, akatoe mahari ambayo imeshindikana. Wacha Baba yale matoleo wanayotoa ikawe Bwana ya kurejesha vyote ambavyo walikuwa wamevipoteza. Asante kwa sababu unatenda, kwa sababu wewe ni Mungu uliye wa amani. Kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Asante Bwana.